Jua miradi ni mingi sana hapa Ihanda ambayo imeletwa na serikali. Sisi sote ni mashahidi. Lakini ndugu mwenyekiti, ninyi mna wajibu wa kwenda kukagua hiyo miradi. Nadhani mmeona. Nyinyi ndio mashahidi wa kuambia wale ambao wao wanadhani wana ndoto ya kutaka madaraka badala ya kazi, wa kusema ni nyinyi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini kutoka mwaka 77 mpaka sasa tunapozungumza, imefanya mambo makubwa chini ya Dr. Samia. Lazima tuseme na lazima tutambe kwenye hilo kwamba sisi tuendelee kushika dola. Lazima tuwaaminishe watu, kwa sababu kila kona kuna miradi. Barabara nchi zinafukuliwa mpaka zinalia, udongo unalia, zinashindwa pa kupumulia. Lakini mafedha ambayo yameingizwa na rais wetu mpendwa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye maakaunti ya benki, mashahidi ni benki. Mheshimiwa Diwani, wewe unajua fedha ambazo zimeingizwa bado hawazijifanyia kazi hao, wanazo tu, wanaendelea na mipango. Ameongea Mheshimiwa Diwani, huyu diwani mmepata kifaa, lazima niseme kweli. Madiwani wa aina hii hawapatikani mara popote pale, ni sehemu chache. Nyinyi mnaweza mkasema ah, huyu wa nini, lakini watu wanamvizia ni kichwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana, tutafute viongozi mahiri, tutafute viongozi wale wabunifu, tusitafute kiongozi ambaye atakuwa mbabaishaji, mnampa kazi na yeye anataka kazi ya kujifanyia yeye. Huyo hatakuwa kiongozi na hatakuwa msaada kwa kata yetu ya Ihanda. Tunataka viongozi wale mabingwa kabisa, hata ukimtazama anasema huyo anafaa kwa macho. Kwani hawaonekani viongozi? Si wanaonekana? Tunataka Ihanda ionekane kuwa bingwa siku zote. Tunataka Ihanda ionekane ndio Ihanda ya mfano kwenye maendeleo. Na mshangaa diwani anasema kata yake inakusanya hela zaidi ya milioni 300. Sio jambo dogo.
Manake kwa mwaka ni mia kama na manake ni 300 na kwa miaka mitatu.
Chapa makofi kwa diwani. Huu wote ni ubunifu. Haya yote zamani yalikuwepo. Nani anayeongoza? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wanafuata huko nyayo za yule mama. Kwa lazima tupate viongozi makini. Wale wenye viti wa mitaa wote tuipigie CCM ya kwetu. Tupate wa kwetu. Viongozi wa vijiji wote wapatikane wa CCM, mpaka wale wa vitongoji. Tukishamaliza hii, tumeshaitengeneza serikali tayari ya mwaka huu. Lakini mwaka kesho kutwa pia kuna uchaguzi, wewe uchaguzi mkuu. Kule hatuna mgombea urais mwingine zaidi ya Dr. Samia. Mfujo. Yote hii ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mbambamba kwenye swala la wananchi wake. Lazima tujivunie na lazima tutembee kifua mbele kuhakikisha kwamba sisi kama wana CCM tunajua vyama viko vingi vingi sana, vingi vinanadi ilani ya chama chao, lakini wale watu wanatupotezea muda, hawana lolote. Chama imara ni CCM pekee yake, ndicho chama pekee kilichokaa madarakani muda mrefu, lakini kwa kufanya kazi kubwa sana ambazo kila mtu anashangaa. Ndugu zangu wana Ihanda,